Barabara hii kwanza poleni sana, lakini nilipanga kwamba mpaka saa 2 ianze kupitika. Kwa bahati mbaya sana kule tunakochukulia mawe, malori yetu nako yamekwama. Kwa hiyo tumeshanasua kidogo ili mawe yapite hapa, tufungue njia moja tuendelee na upande mwingine. Kama ambavyo wanasisitiza kwamba maji hayana urafiki na mwanadamu. Kama ana uwezo wa kusomba barabara, maana yake anaweza kusomba hata wewe mwanadamu. Lakini kitu cha pili, barabara hii ameshapatikana mkandarasi wa kujenga kilomita 41 kutoka huu upande wa Kibada kwenda Mwasonga kwenda mpaka Kimbiji. Barabara hii ya kilomita 41 mkandarasi wake ambaye amekwishapatikana na tayari mkataba umesainiwa, ataanza muda sio mrefu kuanza kuleta mitambo ya kuanza ujenzi wa barabara hii. Barabara hii itajengwa kwa si chini ya bilioni 93, si chini ya bilioni 93. Maana ni pesa nyingi za Watanzania. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini jambo la pili la kulielewa, mwaka huu ilikwisha tabiriwa kwamba mvua zitakuwa juu ya kiwango cha kawaida. Nyie kama ni mashahidi, mvua zilianza kunyesha karibu mwezi wa 9, uongo kweli? Lakini kwa mara ya kwanza tunaona Dar es Salaam mvua hazijawahi kukata tangu mwezi wa 9 mpaka sasa. Na wapo waliokwisha kufa ambao wamekufa kwa bahati mbaya, na wapo waliokufa kwa kukusudia, kwa kuambiwa haya ni maji marefu, lakini wanaingia kwa sababu wanadhani maisha yana mzaha. Hoja yangu ya mwisho, ndugu zangu wana Kibada, hoja yangu ya mwisho ni kwamba barabara hizi kwenye hii mvua zitaharibika nyingi sana. Lakini mimi kama kiongozi mkuu wa mkoa na wenzangu tulioambatana nao tutajitahidi kuhakikisha maisha ya mwanadamu yanalindwa. Hilo ndio jambo la msingi. Barabara inatengenezeka. Leo tumeleta greda linatengeneza barabara. Lakini mwanadamu angelikuwa amesombwa, tunamtengenezaje? Tayari ni hasara kwa familia, ni hasara kwa taifa, ni hasara kwa watu wote. Ndio maana mimi sio mwanasiasa wa siasa chafu chafu. Nikisema ondoka kwenye mabonde, ondoka kwenye mabonde. Jana nimesema hapa, wapo watu watakao niuliza, sasa mkuu wa mkoa, tukiondoka kwenye mabonde leo tutalala wapi? Jibu ni dogo tu. Kama kwenye maji unadhani unaweza kulala, lala. Lakini kikukuta utatandikwa bakora na utaondoka, kwa sababu siwezi kuacha ufe na sisi viongozi tupo. Nikikwambia ondoka kwenye maji leo, maana yake nyumba inajengwa, barabara inatengenezwa, lakini uhai huwezi kujenga tena. Barabara unaweza ukajenga, unaweza ukakarabati, lakini mwili ukivunjika miguu ukaenda hospitali, familia yako itataabika muda wote na mambo yote yatakuwa ndio hivyo. Hivi asubuhi tumepokea taarifa, kuna kijana mmoja naye aliambiwa mahali usivuke, yeye akasema hapa mimi najua kuogelea, amesombwa, na hivi tunavyozungumza wanamtafuta alikopelekwa na maji ili tuone atapatikana yeye au utapatikana mwili wake. Sasa msijaribu kuleta mizaha kwenye maji. Serikali iko pamoja na nyie, Mheshimiwa Rais yuko pamoja na nyie, na hapa nimekuja na katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam anaitwa Dr. Toba Nguvila. Nimekuja na RTO kwa kumwakilisha ZPC, kwa maana yule polisi wa kanda yule Muliro. Tumekuja na watu wa majeshi, tumekuja na watu wa fire, tumekuja na watu wa TAKUKURU, wote wako hapa ili kuhakikisha kwamba barabara hii inakwenda vizuri. Mimi jana mliokuwepo hapa, nimetoka hapa saa 11. Nimeenda kule kwenye mtambo wa mawe, tulivyonasa huko ikabidi asubuhi tuanze kushughulika. Lengo ni kwamba Mheshimiwa Rais wetu anataka mambo yawe mazuri.
Sisi manispaa ya Kigamboni ama wilaya ya Kigamboni tuna uhaba mkubwa wa barabara. Hilo ni jambo ambalo halifichiki, lakini tunatambua jitihada za wataalamu wetu na serikali ambazo zinaendelea kuchukuliwa kuhakikisha kwamba tunaweza kukava hii miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi Kigamboni tuna barabara nyingi sana ambazo zinahitaji marekebisho ya uharaka. Lakini kwa uchache ningeweza kuomba marekebisho ambayo yafanyike kwa uharaka ni barabara ya Kibada Mwasonga ambayo jana imeleta taharuki kubwa, ambayo na wewe umeweza kufika usiku wa manane pale ukaweza ukajionea. Lakini kuna barabara nyingine ya Kimbiji Buyuni, ni barabara pia ambayo inaunganisha wananchi wengi sana wa Kigamboni, na ukitegemea kule kuna viwanda vingi sana ambavyo magari yanaenda kule kuchukua bidhaa na kurudi mjini. Lakini vile vile kuna barabara ya Mbutu. Kule barabara ya Mbutu kuna machimbo Na machimbo yale yanatumika katika maeneo mengi sana, ukiachia mbali Kigamboni mpaka na wilaya jirani za Kigamboni. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa uchache hizo ni barabara ambazo zinatakiwa kupewa jicho la tatu na wataalamu wetu kuhakikisha kwamba zinaweza kupitika ama kurudishwa katika hali yake ya mwanzo. Lakini vile vile kuna hizi barabara ambazo zinakuwa za kuingia kwenye maeneo ya watu binafsi kama barabara hii ambayo tuko hapa ya Malimbika Tasaf. Kama hizi ziko nyingi sana na zenyewe zinahitaji uharaka wa kurekebishika.
Jamii tushirikiane kuhakikisha kwamba hatutumii mitaro kama jalala ili kusababisha maji yatembee kwenye njia zake, yasitembee kwenye yasambae kwenye barabara. Mvua bado zinaendelea kunyesha, kwa hiyo watu tuhakikishe kwamba tunaacha mitaro ile kuwa wazi. Lakini sisi tunakaribisha watu kutupa taarifa mbalimbali ili tukusanye taarifa, na pale mahala ambapo pamekatika na mawasiliano hayapitiki kabisa, tumekwisha kuagizwa na tuko tayari kwenda kuhakikisha kwamba mawasiliano yale yanarudi.